Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Hii ni Mwanamteule. Karibu mtazamaji katika jukwaa letu la wazi ambalo mara nyingi linatukutanisha ili tuweze kushirikishana machache kati ya mengi yanayohusiana na changamoto za kimaisha. Mimi najipambanua kama mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Karibu sana. Ukiwa katika ukoo na katika ukoo huo una dalili za mambo yafuatayo, jua ni ngumu sana kutoka kimaisha. Kwanza, katika ukoo ambao mtu akipata pesa watu wanamchukia, wana ukoo masikio yanasimama, kwa maana kwamba yani wapo kwa ajili ya kuangusha wenzao na si katika kuwatia moyo. Kwa hiyo kama upo katika ukoo wa namna hiyo, jua safari yako na mwenendo wako wa maisha ni mgumu sana, kwa sababu kutoka kwako pia inategemeana huku nyuma unapata msaada gani, msaada wa kihali na mali, yani msaada wowote, inategemeana kwamba ndugu zako wanakupa msaada wa namna gani katika mapito ama katika safari yako ya maisha. Lakini pia kama unatoka katika ukoo ambao ndugu zako, ninachokizungumzia kwamba kama upo katika ukoo na katika ukoo huo unaamini kwa ushirikina 100%, ujue ni ngumu sana kutoka kimaisha, kwa sababu dhana hii ya ushirikina ama kuamini imani za kishirikina sana, waganga wa kienyeji na nini, ujue asilimia kubwa huwa ni roho. Asilimia kubwa huwa ni roho. Sasa kama ni roho, huwa ina mafatilizi kwamba kama ilikuwa kwa bibi itakwenda kwa mjukuu, kwenda kwa mwana, na mwisho wa siku ukoo mzima utachachuliwa kutokana na tabia hii ya kuamini ushirikina. Kwa hiyo kama upo katika ukoo, imani yao kubwa wameweka katika ushirikina. Si homa, si malaria, si homa ya kawaida, si kuangwa kichwa, wao wanaamini ushirikina. Mtu lazima akacheki kwa mtaalamu, kwa mganga wa kienyeji. Hapo jue mshale unasoma katika eneo la hatari, kwa sababu maisha haya yanategemeana na wanaokuzunguka wana fikra za namna gani. Kwa hiyo nazungumza haya ili ya kutie nguvu na dhamira ya kusogea mbele, kwamba kama upo katika koo hizi ninazozitaja, ujue safari yako ya maisha ni ngumu sana. Lakini kama upo katika ukoo wa aliyesoma ni yule aliyefika kidato cha 4 ama aliyefika darasa la 7, ujue hali ni mbaya, kwa sababu pia katika ukoo tukiwa watu ambao tuna mchanganyiko, tupo ambao tuna elimu ndogo, lakini wapo ambao wamesoma, tunaweza tukawa na mawazo ambayo yana interact katika maisha yetu, kwa maana kwamba tukifikiri kishamba, kuna mwingine pia anaweza kutuback up tukasogea mbele katika harakati za maisha. Maana anavyofikiri msomi si kama anavyofikiri mtu ambaye hajapita kabisa darasani. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaishi kwa kufaidiana. Kwa hiyo ukikuta ukoo umenyooka katika mlengo mmoja tu, kwamba kama kila mmoja alikuwa anasoma akifika darasa la 4 anakwama, kila mmoja akisoma akifika darasa la 7 anakwamia hapo, ama kidato cha 4 anakwamia hapo, ujue fikra za wana ukoo hao zitakuwa zinafanana kwa sehemu kubwa. Lakini kuna koo ambazo mwana ukoo akiinuka mmoja hawezi kunyanyua mwingine. Hapa sizungumzi habari za kufanya biashara, nazungumza habari za kwamba mmoja amefanikiwa kidogo, kafungua kibiashara na nini, lakini hawezi kumbaka hapo mwingine. Mwingine naye ana kibiashara kidogo, lakini hawezi kumuunga mkono ama kumsaidia ili aweze na yeye kutoka kimaisha. Kuna koo za namna hiyo. Sasa kama upo katika koo ambazo mmoja akitoka kimaisha hawezi kumshika mwingine ama kumpa sapoti, ujue upo katika hali ngumu sana, kwa sababu kanuni za maisha fundisha, huwezi kuishi kwa kujitegemea mwenyewe, lazima wengine pia wakushike mkono, hata kama sio mchango wa fedha, lazima mchango wa mawazo pia, kwa sababu wewe umeinuliwa leo, lakini kesho yawezekana akainuliwa mwingine na si wewe. Tujifunze, waliokuwa masikini hapo awali leo wana maisha mazuri, na waliokuwa na maisha mazuri leo wanaishi kama ombaomba. Kwa hiyo maisha yanabadilika. Kwa hiyo kama upo katika koo za namna hii, ujue kutoka kwako ni kugumu sana. Lakini pia kama upo katika ukoo ambao watu wana wivu sana, huyu hawezi kusomesha mtoto wa fulani kwa sababu atamzidi katika maisha, huyu hawezi kumsaidia huyu kwa sababu kafanya hivi, huyu ana wivu na huyu. Kuna koo mpaka zinaendeana kwa waganga wa kienyeji ili kupigana juju. Sasa kama upo katika ukoo wa namna hii, ujue mafanikio yako ni magumu sana, kwa sababu mafanikio haya yanahitaji kuungwa mkono kwanza na ndugu zako na jamaa zako ambao ni watu wa karibu, kisha wafuate wengine. Vinginevyo huko nyuma, kama ndugu zako ni watu tu wa kukupiga madongo, yani wanakupiga za uso, ujue kutoka kwako ni ngumu sana. Lakini tufanyeje? Inawezekana ninazungumza na mtu ambaye anatoka katika jamii ambayo ina tabia kama hizo. Tufanyeje ili tuweze kutoka? Cha kwanza, kama wewe ni kijana unajipanga kuoa ama wewe ni binti unajipanga kuolewa, hakikisha unampata mtu ambaye anatoka katika ukoo wenye tabia tofauti na hizo nilizozitaja. Kwamba kama wewe Katika ukoo wako watu wanaendekeza sana ushirikina, chukua mtu ambaye kidogo amejaa imani, ambaye ana imani angalau, amedumu katika ibada, kumwamini Mungu, kumwabudu katika roho na kweli. Itakusaidia kwa sababu kukiwa na ukinzani wa hizi roho, kuna kitu ambacho kinaweza kikaenda. Lakini jitahidi kufikiri tofauti na ndugu zako. Yawezekana katika ukoo ama katika familia, vikao vyenu mkikutana, mkijadili jambo, mnakubaliana kwa kauli moja kwamba yes, na tufanye. Hii ni hatari sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweka changamoto, hakuna mtu mwenye changamoto ambaye anaweza kumkosoa mwenzake ama kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Lazima uwe na mawazo hasi na hayo ya familia, lakini si hasi kwa maana kwamba unapinga ama kuharibu. Lazima kuwe na mkinzano wa mawazo, kwamba wenzako wakikomea hapa katika kufikiri, wewe nenda mbele kidogo ili uweze kujitofautisha, kujipambanua, ili kesho uwe msaada katika familia. Vinginevyo mtafikiri hivyo hivyo, mtaamua hivyo hivyo, kwa sababu hakuna utofauti ama mkinzano wa mawazo. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu pia, hakikisha unakuwa mtu wa ibada. Fahamu jambo hili, katika kila ukoo lazima awepo mwanaukoo mmoja ambaye ni lango la kuangusha ukoo, lakini pia katika kila ukoo lazima kuwepo na mtu mmoja ambaye ni lango la kuinua ukoo. Sasa wewe jipambanue, uwe mtu ambaye ni lango la kuinua ukoo, kwa maana kwamba watu wengi waje kujikwamua kupitia wewe. Tumeshuhudia watu wengi kwamba kuna mtu mmoja amefanikiwa, mpaka na watoto wake wamefanikiwa, lakini wakarudi kuja kusaidia shangazi zao, wajomba zao na mambo yakaenda. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa tofauti ama kufikiri tofauti na hawa wengine ambao ni wanafamilia wenzio ama wanaukoo wenzio. Hiyo inaweza kukusaidia. Lakini yote kwa yote, mimi nakutia moyo katika safari za maisha ya hapa duniani ni vile mtu anavyofikiri. Je, unawaza nini? Kama unawaza kushindwa, utashindwa. Lakini kama unawaza kuweza, utaweza, kwa sababu uamuzi wa kuweza ama kushindwa ni pando ambalo liko moyoni mwako na linadhihirika pale unapotenda. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Wakati unatafakari haya, Mungu akujalie uzima tele na uwe na siku njema. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.